Na mtazamaji, uchaguzi wa mwaka 2022 ukaandaliwa kutokana na ama kulingana na kalenda ama uchaguzi wa mwaka 2022 ya katiba ya Kenya. Viongozi mbalimbali wakajitokeza ili kupiga kampeni zao. Kampeni za amani zikapigwa. Wito wa amani ukatolewa na baadhi ya viongozi wa makanisa. Wananchi wakapatiwa fursa ya kuweza kuwachagua viongozi ambao walikuwa wanataka kuwachagua. Viongozi wakachaguliwa. Wale ambao walichaguliwa wakapatiwa fursa ya kuweza kuongoza taifa la Kenya. Viongozi wakaapishwa. Miezi ama mwaka mmoja na miezi miwili baadaye ndio taswira ya siku ya leo. Je, kiongozi ambaye ulimchagua wewe kama mwananchi, unadhani ni kiongozi ambaye anafaa kukuongoza? Na wewe kama ni kiongozi, je, unadhani ahadi ambazo uliwapatia wananchi wa Kenya wametimiza? Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo mtazamaji, siku ya leo tutakuwa tunaangazia hapa kwenye sehemu yetu ya Meza Moto, ambapo studioni ninao wageni wangu wawili. Ninaye George Karanja ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa na pia alikuwa anawania kiti cha UMCA kwenye eneo bunge la Laikipia West, na pia ninaye Dennis Odero ambaye ni mwanafunzi ama alikuwa mwenyekiti katika chuo kikuu cha Egerton na pia ni mwakilishi wa vijana. Hayo na mengine ni baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali. Na mtazamaji, wanasema sikio halilali njaa na siri ya mtungi aijuaye ni kata, kwani uvumbuzi na matukio mapya ndiyo yanabisha, yanatikisa, yanapenya na kuyumbisha mawimbi ya siasa. Namaanisha nini? Kuanzia tarehe mosi Novemba mwaka huu wa 2023 tutakuwa tunachambua, tunadurusu, tunakosoa na kuleta mwanga kwenye masuala ya siasa za Nakuru. Haya yote yanakujia kwenye runinga yako ipendayo ya Mamlaka. Kipindi ni Meza Moto, nami nitakuwa nahodha wako Daniel Kihoro. Aya, shukrani sana mtazamaji wa runinga ya Mamlaka, na karibu sasa kwenye sehemu yetu ya Meza Moto. Asante sana kwa kutia miadi nasi. Kumbuka sehemu hii inaenda hadi hapo mida ya saa 5 kamili ambapo tutakuwa tunachambua mengi zaidi. Kumbuka mtazamaji, mada ya siku ya leo ni mustakabali wa taifa. Tuko na mengi zaidi mtazamaji ambayo tutakuwa tunazungumzia. Kumbuka unaweza zungumza nasi kupitia rafa ambayo tumeweka kwenye kiwambo chako, na pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu yote ya kijamii @MamlakaTV, hashtag ni Meza Moto mwaka 2023, mwaka 2023, na mimi nitakuwa nahodha wako Daniel Kihoro, ambapo studioni hii leo na wageni wangu. Karibuni sana kwenye studio zetu. Karibu sana Bwana George Karanja na pia karibu sana Bwana Dennis Odero. Mtazamaji, Bwana George Karanja ni kiongozi ambaye kwa kweli ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Itakumbuka kwamba mwaka 2022 aliwania kiti cha uwakilishi wadi katika eneo bunge la Laikipia West kwenye wadi ya Marmanet ambayo iko kwenye eneo bunge la Laikipia West kwenye kaunti ya Laikipia, na pia sasa hivi ni kiongozi na mchambuzi wa masuala ya kisiasa katika kaunti hiyo. Karibu sana kwenye studio zetu na karibu sana kwa kutia muda wako ili kuweza kuzungumza na Wakenya. Pia Dennis Odero, karibu sana kwenye studio zetu, na pia itakumbuka mtazamaji, Bwana Dennis Odero amehudumu kama mwenyekiti katika chuo kikuu cha Egerton na pia sasa hivi ni mwakilishi wa vijana katika kaunti hii ya Nakuru. Karibuni sana kwenye studio zetu. Labda tukianza na wewe Dennis Odero. Je, unafikiria ama unadhani kiongozi ambaye ulimchagua unajutia kwa sasa hivi?
Asante sana Bwana Kihoro. Kwa watazamaji wetu na wasalimu. Saizi ni miezi 14 baada ya uchaguzi. Tukiangalia hali ya taifa, hali ya uchumi na kuna mambo yote ambayo yanafanyika saizi, kwa maoni yangu bado tupo. Serikali ya Kenya Kwanza iko na kazi ya kufanya saizi, sababu ukienda kuuliza yule mwananchi wa chini, akuwe mwana bodaboda, akuwe muuza mama mboga vile walikuwa wanasema, bado wana malalamishi kadhaa. So
Swali langu kwako Dennis Odero haujalielewa. Nauliza swali hivi, kiongozi ambaye ulimchagua anaweza kawa wa Kenya Kwanza ama akose kuwa wa Kenya Kwanza. Unajutia kumchagua kiongozi ambaye ulimchagua?
Baadhi ya wao mbunge, mimi natoka katika kaunti ya Kisumu na gavana wangu Anyang' Nyong'o, kazi yake mimi naiona, lakini wale viongozi wa wengine bado sijaona kazi yao.
Haya, shukrani sana Bwana George.
Naam.
Kwa kweli ulikuwa unagombea kiti cha uwakilishi wadi kwenye wadi la Marmanet.
Naam. Naam.
Labda unadhani kiongozi ambaye anaongoza sasa, wewe kama ungekuwa yule kiongozi, unadhani ungekuwa umefanya zaidi kazi kushinda jinsi yeye amefanya?
Asante sana Bwana Kihoro. Niseme ya kwamba bado muda haujaenda kwa sababu Jambo la kwanza tunafaa kuelewa ya kwamba ilikuwa ni transitional government. Kwa hivyo ni serikali ingine ambayo ilikuwa inaingia. Kwa hivyo muda wa mwaka moja ni kidogo sana kuanza kupeana judgment. So kidogo kazi ambayo inaendelea naona amejaribu. Anajua ya kwamba baada ya miaka 2 atakuwa amefanya zaidi. Kwa hivyo sijutii kwa wale ambao nilichagua. Vile vile kwa yule ambaye alinishinda siwezi leta judgment sana sana.
Haya, shukrani sana. Huyo ni George Karanja. Itakumbukwa sasa hivi anayeongoza ni Simon Kanyoto. Na kwa kweli umesema kwamba muda ungali na anafanya kazi nzuri.
Naam. Naam.
Heko sana kwa wakazi wa eneo hilo. Labda tu tukirejea kwako bado kabla hatujarudi kwa Dennis Odero.
Naam.
Je, unadhani ya kwamba wewe kama ungekuwa kiongozi kwa sasa hivi tu kwa hii kipindi cha mwaka mmoja na miezi miwili sasa, unadhani mambo yapi ungekuwa umefanya yenye yeye sasa hivi hajatimiza?
Naam. Kidogo mambo ambayo labda ningekuwa nimefanya ama jambo ambalo labda yeye hajafanya ni ile access to government information, kwa sababu kidogo sijasikia ama wana youth ambayo ama wanarika ambao wako katika ile wodi, unapata ya kwamba wengi wetu kule hatujui ya kwamba ama kazi ambazo ziko kwa county government, kazi ambazo zinapatikana kila mahali. Kwa hivyo kidogo kwa kuleta information kwa wale wananchi wa Marmanet, hapo amechelewa, na hapo kwangu hilo ni jambo ambalo ningekuwa nimetimiza.
Tunarudi kwako, labda tueleze ni mbinu zipi unafikiria wewe kama kiongozi, kama ungeuchaguliwa, labda ungetumia. Dennis Odero, wewe ni mwakilishi wa vijana, na kwa kweli unadhani nyinyi kama vijana mmewakilishwa vyema na serikali kuu ya Kenya Kwanza?
Asante Kihoro. Wakati serikali ya Kenya Kwanza iliingia katika uongozi ilikuwa na mikakati, ahadi tele mingi sana. Hadi saizi bado huwa nashtuka kwamba Rais Daktari William Ruto bado anapeana ahadi hadi kwa sasa. Ahadi za vijana zilikuwa mingi. Alikuwa anasema kila mwaka atakuwa anatengeneza kazi milioni 1. Kwa sasa sidhani kama kumetengenezwa kazi. Mwaka mmoja baadaye sidhani kama kuna kazi milioni 1 vijana wametengeneza. Vijana wengi wanafanya kazi ya bodaboda, na saizi hali ya uchumi kwanza, bei ya mafuta imeongezeka. Sasa wengi wao hawawezi jimudu kufanya hiyo kazi. Sasa bado changamoto ni mingi, pengine tumpe rais muda, lakini bado.
Bwana George, wewe ulikuwa unagombea kiti hicho na chama cha UDA. Sasa hivi wewe bado ni mfuasi wa Kenya Kwanza. Labda unadhani Bwana George, wewe kama bado na wewe ni kijana, unadhani wewe kama kijana umewakilishwa vyema?
Asante sana Kihoro, na kidogo nikueleze, nilikuwa nawania na chama cha Usawa kwa Wote, kwa hivyo nilienda hadi mwisho.
Kundadhani usawa cha wote.
Usawa kwa Wote.
Ila ukabadilisha ukaingia sasa Kenya Kwanza.
Naam.
Swali langu ni je, unadhani wewe kama kijana umewakilishwa na serikali kuu?
Sorry. Niseme ya kwamba serikali ya Bwana William Ruto nasikia kwamba nimewakilishwa, kwa sababu nikiangalia katika cabinet yake imekuwa na ile inclusivity ya vijana sana sana. Kwa hivyo nikiangalia wale vijana ambao alileta karibu, wale vijana ambao wamepatia kazi kama PS wa defense ni rafiki yangu anaitwa Bwana Patrick Mariru, huyo ni kijana. Kwa hivyo kupewa PS ukiwa wewe kijana, tukiangalia spokesperson wa State House, Hussein, huyo ni kijana.
Hussein Mohamed.
Kwa hivyo nasikia kwamba kuna uwakilishi kidogo, hata kama sio ile yenye inafaa kuwa. Tukiingia kwa mambo ya kazi, nimesema ya kwamba ilikuwa transitional government. Kwa hivyo kuna mambo ambayo rais anajaribu kabisa kupanga na tunaona anajitolea, hata kama wengine wanasema ahadi zimekuwa mingi, ahadi, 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 lakini ningependa kuwakumbusha ya kwamba mambo ya ahadi imekuwa tangu jadi, kwa sababu wale ambao tunaenda kanisa tunakumbuka ya kwamba ni miaka zaidi ya 2000 Yesu alitoka hapa duniani na alisema I'm coming soon, na hajafika.
Naam.
Kwa hivyo tugoje tu.
Haya, mumesikia kwa kweli, mumesikia Bwana Dennis Wadiro, mumesikia mwenzako amesema kwamba yeye kama kijana anaona amewakilishwa vyema kwa kweli. Anasema kuna baadhi ya viongozi ambao walipatiwa nafasi pale kwenye serikali kuu na sasa hivi amewakilishwa. Rais William Samoei Ruto, kunradhi, rais aliyeondoka mamlakani mstaafu Uhuru Kenyatta, jana alikuwa katika maeneo ya Kitui, kwenye kaunti ya Kitui, ambapo alihudhuria ibada kwenye eneo la Mwingi kwenye kanisa la Full Gospel, na alijaribu kuzungumzia masuala mengi zaidi. Kwa kweli alisema kwamba yeye hataki kupangwa na yeye hataki masuala ya kuingizwa kwenye siasa na hataki lawama. Je, unadhani Rais Uhuru Kenyatta hafai kulaumiwa na rais wa sasa William Samoei Ruto? Kwa sababu tumeshuhudia mara nyingi zaidi viongozi wa Kenya Kwanza wakisema kwamba uchumi uliathiriwa na Kenya Kwanza na uongozi ulioondoka mamlakani.
Unajua, nakumbusha George kwamba kwa serikali iliyoondoka mamlakani hiyo inayotoka, Rais William Ruto alikuwa naibu wa rais, ni kweli? Sasa kama kulikuwa na changamoto zote, yeye ndiye alikuwa msaidizi wa rais. Sasa hatuwezi sasa kuanza kusema Rais Uhuru Kenyatta ndiye aliharibu uchumi, ilhali William Ruto alikuwa naibu wa rais. Kama angekuwa ni alikuwa mtu wa upinzani, hapo tungempa muda kidogo, lakini hatuwezi sema kwamba ati Rais Uhuru Kenyatta aliharibu uchumi peke yake. Wote walikuwa naibu rais na yeye alikuwa principal assistant wa rais. Sasa kama tulikuwa tunakopa madeni China ama nchi yote, William Ruto alikuwa anajua. Mbona hiyo wakati hangetumia huo muda kusema kwamba haya madeni ambayo tunachukua saa hizi kutakuwa na shida baadaye?
Baadaye.
Mimi kwa maoni yangu, tuache kulaumu serikali iliyopita. Serikali iliyo mamlakani sasa hivi jukumu lake. Let's take the responsibility ya tufanye mambo. Sasa hizi kuna shida mingi. Sasa hizi kuna hali ya floods. Mombasa sasa hizi umeona vile picha zinatokea. Mimi nilishtuliwa sana wale watabiri wa hali yangu wakasema kwamba tutakuwa na mvua kubwa, lakini rais anakuja kwa television anasema kwamba ni mvua ndogo. Hapana. Sasa hizi tunatazama hizi ni mvua ndogo kweli? Mvua ni kubwa. Sasa changamoto ni mingi, tuache mambo ya mimi naomba serikali na huyu yeye amesema kuna vijana kwa serikali marafiki zake, waambie tuache ahadi, tuangalie wananchi, hali ya maisha ni ngumu, kuna floods. Shilingi ya Kenya kwa mara ya kwanza shilingi ya nchi ya Uganda imepanda kwa iko juu kidogo kushinda, imepanda kidogo kwa shilingi ya Kenya for the last tangu tupate uhuru. Inaonyesha kwamba kuna mahali nchi kama sisi hatuendi vizuri. Sasa mimi jukumu ni maoni yangu yote kwa wale viongozi wote kwa vijana ambao kwa serikali ya sasa wako na kazi ya ziada ya kufanya. Yeah.
Bwana George, unaweza kuzungumzia vipi swala hilo?
Turudi kwanza pale kwa Bwana Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu. Ile jambo ambalo ningesema ya kwamba lawama ambalo tunalipata sana sana kwa hao watu wa serikali ya Kenya Kwanza inakuja kwa sababu rais mwenyewe hata alipoondokea hii kiti cha urais na akapatiana, alisema ya kwamba mimi nimeondoka, lakini kiongozi wangu ni Raila Amolo Odinga. Hatuna shida na hilo kwa sababu yeye ni wa Azimio na jana amerudia. Shida ambayo tuko nayo, unajua kumekuwa na lawama kidogo, yeye ndiye anajaribu kusukuma hawa watu, yeye ndiye anajaribu kusukuma hawa watu. Kwa hivyo tungemuomba aweze kuondokea siasa kama vile Rais Mwai Kibaki mstaafu marehemu mahali ama hayati mahali amelala alivyoondokea. Vile vile Moi alipokuja akatuletea uhuru, aliposhindwa Moi aliondoka na akaenda nyumbani. Kwa hivyo Uhuru kidogo amekataa kuondokea siasa. Kwa hivyo tungemuomba aweze kuondokea siasa, zibaki kwa Rais William Ruto na upinzani ambao unaongozwa na Raila Amolo Odinga.
Swali letu ni je, ama swali langu ni je, tumeshuhudia kwa sana sana kwa kweli hata naibu rais Rigathi Gachagua akisema kwamba uongozi ulioondoka mamlakani ndio ulipandisha gharama ya maisha.
Naam. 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 Naam.
Na kwa kweli wakati wa kampeni, ukiangalia wakati wa kampeni, nyinyi watu wa Kenya Kwanza mlisema kwamba nyinyi mko na suluhu ya matatizo ya Wakenya.
Naam.
Ila kwa sasa hivi badala msuluhishe matatizo ya Wakenya, mnaanza kulalamikia uongozi uliopita. Ndio swali langu nauliza, je, unafikiria viongozi wa sasa mnafaa kulaumu uongozi uliopita kwa sababu ndio waliharibu labda uchumi?
Na niseme ya kwamba sio lawama ama hawa viongozi walaumu serikali iliyopita, ni kuwakumbusha tu. Tunajaribu kumeda ama kutengeneza yale madhara ambayo yaliletwa na serikali iliyopita. Na serikali iliyopita ndio William Ruto alikuwa mdogo wa rais, lakini tunakumbuka ya kwamba mwaka wa 2018 aliwekwa nje To an extent, huyo muungwana alikuwa analipa, alikuja kutuambia kwamba alikuwa analipa wafanyikazi ambao walikuwa wanafanya kazi pale Karen. Na ni jambo ambalo tuliona kwa sababu hata askari ambao walikuwa kule walibadilishwa, akaletwa AP. Kwa hivyo akisema ya kwamba mimi nilikuwa ndani ya hiyo serikali kama ceremonial deputy president, tutamwamini kwa yale mambo ambayo yalitendeka. Kwa hivyo si kulaumu wanalaumu hata kidogo, ni kuwakumbusha tu yale mambo ambayo tunafanya saa hizi, tunajaribu kufanya. Uchumi ulikuwa umeharibiwa na serikali ambayo ilipita. Na serikali iliharibu vipi? Kama unakumbuka vizuri sana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, kuna siku ambayo aliingia kwa radio station za vernacular za Kikuyu.
Uhuru Kenyatta.
Kuna jambo ambalo alisema ya kwamba ati kila siku tunapoteza shilingi bilioni 2 zinaibiwa. Yeye akiwa rais anaona watu wanaiba. Kwa hivyo sasa mimi nikajiuliza, yeye ndiye rais, anasema kwamba bilioni 2 zinapotea kila siku under his watch. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndiye aliachilia Kenya ikaharibika. Kwa hivyo kuwakumbusha sioni ubaya.
Dennis Odero, umesikia kwa kweli anasema yeye kwao ni kukumbusha. Sijui labda kulingana na venye inafaa kwa kweli ukiangalia katiba la Kenya linasema kwamba rais atamteua naibu wake, na akishamteua naibu wake naibu wake watahudumu naye kwa kipindi cha miaka mingine 10. Na ndio maana unapata sasa hivi rais hana uwezo wa kumbandua mamlakani naibu wake kama ilivyokuwa wakati wa Mwai Kibaki. Je, unashirikiana naye jinsi alivyosema kwamba rais wa sasa William Samoei Ruto wakati huo alikuwa naibu wa rais, alikuwa tuka pale kama deputy presidential, ama unaona ama ukubaliani naye?
Ningependa kukubaliana na yeye kwa sababu gani? Nakumbuka hayati marehemu Oginga Odinga alipokosana na rais wa kwanza wa Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, aliresign, si ndio? Wewe huwezi kuwa unakaa wewe unasema wewe naibu wa rais, tunakulipa hawa wananchi wanakulipa na mshahara, wanasema una kazi unafanya. Mbona yeye kama naibu rais ameona hana kazi pale, si angesema mimi ofisi sitaki kukaa, achane nayo, na pengine Rais Uhuru angechagua mtu mwingine. Sasa yeye amekaa miaka 5 nalipo mshahara na wananchi, baadaye anakuja anatuambia kwamba sasa mimi nilikuwa hapo lakini sikuwa na kitu kufanya kitu chochote. Huo ni uongo, sababu alikuwa analipwa na wananchi wa Kenya na serikali.
Na kulingana na wewe alikuwa anajua, alikuwa anafanya kazi bado hadi dakika ya mwisho kabla.
Alikuwa ofisini hadi mahali alikuwa amekaa ilikuwa ni jengo la naibu wa rais, si ni kweli? Hakuwa ameenda kuishi katika nyumba yake ambayo yeye alikuwa amejenga, ilikuwa ni jengo la serikali. Sasa ukuja kutuambia kwamba saizi kwamba hakuwa serikali, kwa serikali. Haya anasema si maoni. Mwaka mmoja baadaye na mwaka mmoja na miezi 4, hawa viongozi walio mamlaka saizi bado wanasema kwamba rais ndiye aliharibu uchumi. Kama aliharibu, nyinyi mnafanya nini? Kama ni kweli kwamba, nakumbuka Kimani Ichung'wah rafiki yangu sana, wakati akifanya kampeni alikuwa anasema kwamba serikali ilikuwa mamlakani haijui uchungu ambao wanapitia.
Wananchi wanapitia.
Hadi kuna video yake imetoka juzi. Sasa hizi tunaongea mafuta ilikuwa shilingi pengine 200, pengine ilikuwa 190 na kitu. Sasa hizi iko 200 na kitu. Yeye haizi nena kitu chochote sababu anajua kile alisema ilikuwa uongo. Wakati ule shilingi yetu ilikuwa ni shilingi ilikuwa ni 190 something. Sasa hizi dola ndio imepanda. Our shilling is weakening daily. Sababu gani? Sababu uchumi wetu unadidimia kila uchao. Na hatuwezi, most developed nations they don't believe in blames. Wewe kama kiongozi ni jukumu lako sasa hizi. Hii serikali ikianguka itaanguka sababu ya Uhuru Kenyatta. Nani rais? William Samoei. Naibu wake nani? Rigathi Gachagua.
Nadhani umemsikiza vyema kabisa Bwana Dennis Odero George, eh?
Naam.
Na labda tu mimi nikirejea kwako. Nakumbuka kwamba wakati mlikuwa kwenye kampeni ama wakati Kenya Kwanza walikuwa kwenye kampeni, walikuja na kauli mbiu ama kwa lugha ya Kimombo inaitwa slogan ambayo ilikuwa inaitwa kwamba bottom up. Ni kumaanisha ilikuwa inatokea chini wakienda juu. Na alijaribu sana kumzungumzia yule mama mboga, akajaribu kumzungumzia yule bodaboda na yule mtu wa chini.
Naam.
Labda tukirejea kwa ile tu swali la kama Uhuru anafaa kulaumiwa. Nyinyi ama Kenya Kwanza walisema kwamba wako na suluhu ya Wakenya. Je, unadhani tatizo liko wapi hadi sasa hivi suluhu halipatikani?
Asante sana Kihoro. Kwa hivyo kabla nijibu swali lako, ni vizuri nikumbushe ndugu yangu Odero ya kwamba kuna tofauti ya William Samoei Ruto Na Oginga Odinga.
Dennis.
William Samoei Ruto alikuwa mtu ambaye he was a man on a mission. Kwa hivyo yeye alikuwa anajua ya kwamba kile kitu ambacho alikuwa anataka katika hii nchi. Kwa hivyo kusema angeresign ingekuwa ni jambo ambalo labda lingemwelekeza kutofikia ile ndoto ambayo alikuwa nayo ya kukuja kusaidia ama kusaidia uchumi wa Kenya. Kwa hivyo na tunaona ya kwamba Oginga Odinga alipo resign, historia inatuambia ya kwamba yani mambo yake yote ilienda tu hivyo hivyo hivyo, zile ndoto mzuri ambazo Oginga Odinga alikuwa nazo. Na tunakumbuka ya kwamba huyo mzee alikuwa muungwana. Historia inatuambia ya kwamba kwa sababu wengi wetu hatukuwa. Tunaambia kwamba yeye alipewa nchi akakataa, akasema mpaka Kenyatta akue. Kwa hivyo huyo muungwana alikuwa mzuri kabisa, lakini kuna mahali alifail kwenda kuresign. Hapo mahali alipo resign mambo yake yote ikamwendea mrama. Kwa hivyo William Ruto sababu ya kuto resign ni hiyo, kwa sababu yeye alikuwa anajua ile kitu anataka na hangepata kama ako nje.
Labda unadhani kama labda kama angeresign, labda unafikiria madhara yapi yangemkumba? Mbona unasema hivyo?
Unajua kama nilivyosema ya kwamba pale katiba ilikuwa imemprotect pale kama deputy president. Yale mambo ambayo
Na ndio maana nauliza, haudhani ni katiba ilisaidia yeye kusalia tu pale, ama unafikiria labda kutokuresign kwake labda kungemwadhiri yeye hata kutokuwa rais wa Jamhuri ya Kenya siku ya leo?
naam kungemwadhiri.
Kivipi?
Hangeweza kutembelea wananchi kama vile alivyokuwa akiwa deputy rais pale. Tunaona ya kwamba deputy rais wa saizi Bwana Rigathi Gachagua alikuwa anakamatwa kila kuchao. Asubuhi, mchana, akikaakaa kidogo hivi anakaa na wasiwasi. Sasa deputy president angerudi akae kama raia, hayo ndio mateso ambayo angepata. Na labda angeishia kuwa ama kudipotiwa kama ndugu yetu Miguna Miguna. Na akiwekwa huko nje hangeweza kufikia wananchi. Kwa hivyo lazima angekaa pale, hata kama anasikia anateswa, lazima angekaa pale kabisa. Naam.
Na unadhani labda naibu wa rais alifeli vipi akiwa naibu wa rais hiyo wakati, sasa hivi rais wa Jamhuri ya Kenya?
Akiwa naibu wa rais sioni mahali alifeli. Kwa sababu huyu ndiye alikuwa boss. Na boss kuna yale mambo alifanya. Tuseme turudi pale kwa handshake. Uhuru Kenyatta alienda akapatana na Raila Odinga, jambo ambalo lilikuwa nzuri kabisa kwa sababu ni amani ya nchi. Hilo ni jambo ambalo kila mtu lazima aseme lilikuwa mzuri kwa sababu nchi ilitulia na kila mtu akafanya biashara zake vizuri. Lakini kuna kitu alisahau ya kwamba niko na naibu wangu hapa. Alienda peke yake, tukamwona kwa TV ametokea wakiwa wawili na wakasalimiana. Sasa kutoka hapo ndipo tulianza kusikia story. Kwa hivyo
Aya, Dennis Odero, ukisikia kulingana na George anasema kwamba makosa ilikuwa ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta ndiye alifeli. Wewe swali hilo hilo, unadhani rais wa sasa wa Jamhuri ya Kenya akiwa naibu wa rais alifeli vipi kuwa naibu wa rais wakati huo? Na labda mambo haya ambayo tunashuhudia sasa hayangekuwa kama uchumi.
Rafiki yangu anaongelea second term. First term ya rais na naibu rais hadi walikuwa wanavaa tai zinafanana, si ndio kweli?
naam.
Walikuwa wanaita wakienda kuongea na wanahabari, wanasalimiana marafiki sana, si ndio? Na haya madeni ambayo tunasema kama nchi tuko nayo, inasemekana kwamba haya madeni ya serikali ya Kenya iliomba first term, wakati rais na naibu wake walikuwa marafiki sana kabisa sana. Sasa huwezi tuambia sasa hizi ati kwani kwa maoni yangu rais wa sasa alikuwa na ndoto ya kuwa rais. Kile kilichomweka pale ni ndoto yake, lakini haikuwa ni maslahi ya Wakenya hao wakati.
Okay.
Sababu amesema vizuri kwamba angetoka pengine hangekuwa rais wa sasa. Yeye alikuwa anakaa pale sababu ya ndoto zake ya kuwa rais. Lakini kama angekuwa ni mtu mwenye alikuwa anajali maslahi ya wananchi, hangekuwa anakaa pale kulipa mshahara ya Wakenya, magari ya serikali na kutumia. Sababu atakwambia hata hiyo kwenda kuongea na wananchi, kwani alikuwa anaongea na gari lake, alikuwa anaongea na gari ya serikali, na hiyo gari ya serikali ilikuwa kana mafuta inakuwa na serikali ya Kenya ambaye alikuwa naibu rais. Sasa maoni yangu yeye aliacha mambo ya wananchi wakati akaangazia ndoto yake ambayo kwa Mungu akamsaidia ikatimia, na sasa hizi ndo rais, na sasa hizi everything stops with him.
Okay. Haya, shukrani sana, shukrani sana, shukrani sana Dennis Odero na shukrani sana pia Bwana George. Mtazamaji, kwa kweli hii ni sehemu ya Meza Moto ambapo tunaendelea kuchambua siasa za Nakuru, siasa za kaunti ya Laikipia na pia taifa kwa ujumla, ambapo kwa kweli tunaendelea kuwa na mengi ambayo tunazungumza. Kumbuka mtazamaji, pia tunakupatia fursa ya kuweza kuzungumza nasi. Kumbuka kwenye kiwambo chako tumekupatia fursa ama tumekupatia nambari yetu ya simu ili uweze kutuma ujumbe, na pia kwenye mitandao yetu yote ya kijamii @MamlakaTV, hashtag ni Meza Moto mwaka 2023, unaweza kutufuatilia pale. George, jana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa kwenye kaunti ya Kitui ambapo kweli alikuwa ameongozana na viongozi wengi ikiwemo kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka, na alizungumza, tuachane mambo ya kulaumiwa kwanza.
Naam. Naam.
Alizungumza na akasema kwamba yeye bado angali kwenye Azimio la Umoja One Kenya, na amesema kwamba mrengo wa Azimio la Umoja waungane kwa sababu wako na uwezo ya kuunda serikali mwaka 2027. Je, unadhani, swali la kwanza, unadhani Uhuru Kenyatta kama rais mstaafu hafai kujihusisha na siasa? Na swali la pili, je, mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya wanafaa kumtoa nani mwaka 2027 kuwa rais?
Nikizungumzia ya kwamba rais kama anafaa kuwa katika siasa, rais mstaafu Uhuru Kenyatta, niseme ya kwamba ndio ni mwananchi na kila mwananchi ako na uhuru wa kuchagua lile jambo ambalo anataka.
Rais mstaafu, kumbuka. Ako na uhuru wa kuzungumza.
Lakini rais mstaafu ni mtu ambaye tungesema ya kwamba anafaa kuwa nje ya siasa, akuwe mpatanishi, kwa sababu yeye ni elder wetu na ambaye kila mtu saizi akisema nitaita huyu nitaita huyu, kila mtu atampatia ile respect including rais ambaye yuko, kwa sababu amehudumu kwa miaka mingi chini yake. Kwa hivyo mimi kwa maoni yangu ningeulizwa, ningesema ya kwamba rais mstaafu Uhuru Kenyatta ajiweke nje ya siasa, akuwe mpatanishi. Kwa Azimio, ukiniuliza yule ambaye labda wangetoa kama mgombea, niseme ya kwamba hilo nalo siwezi, kwa sababu mimi bado niko Kenya Kwanza. Kwa hivyo sasa nikianza kusema fulani ndiye mzuri, sasa nitakuwa so yeyote yule, lakini wakituletea Kalonzo hiyo itakuwa kupita asubuhi. Wakituletea Raila bado tutaambia mzee pumzika, welda. So Azimio sioni.
Okay, Dennis Odero. Je, unaona Azimio la Umoja wa Kenya litafika mwaka 2027 wakiwa bado na ile umoja?
Hapana. Kwa maoni yangu wanasiasa ndoto zao zinabadilika kila uchao.
Haiwezi kafika?
Na ukianza kuona jana Kalonzo kuna ndoto, ameenda pale Ukambani jana akaambiwa watu nyumbani, mimi sasa ndio safari imeanza, nikisikia wakisema kwamba rais amekuja kumpa baraka. Rais mstaafu alikuja kumpa baraka. Sasa kwa maoni yangu sasa, unajua yeye pia anatamani, ako na azma ya kuwa rais, na huko watu huko chini bado wanaamini baba atakuwa rais pia. Sasa bado siwezi jua saizi nani atasimama na William Ruto katika kuania kiti cha urais. Lakini kwa maoni yangu huyu rafiki yangu wa Kenya Kwanza anasema anaweza tembea kidogo, hata mtu wa pikipiki hapa chini, watu bodaboda na wengine wataulize maoni yao kwa sasa, serikali kwa hivi sasa kufikia sasa. Wanasema ground, si ndio? Piga ground mzee inasemaje? Atakwambia ukweli.
Kwa hivyo kulingana na wewe unasema kwamba mwaka 2027 huoni kama mrengo wa Kenya, mrengo wa Azimio la Umoja utakuwa bado kwa pamoja?
Kutakuwa na miungano mingine tofauti kwa maoni yangu, sababu kila mtu ako na azma. Pengine
Lakini Dennis Odero, kuna wakati ambapo Raila Amolo Odinga ama ni kiongozi wa Azimio alikuwa kule kwenye sehemu za Nyanza na alikuwa anazungumza akisema kwamba mwaka 2027 kwa kweli atamuunga mkono Kalonzo Musyoka. Tumeshuhudia swala hilo, tumeshuhudia mazungumzo hayo kwa sana. Je, huoni kama Raila Amolo Odinga yupo tayari kumuunga mkono Kalonzo Musyoka ili aweze kupambana na rais wa sasa wa Jamhuri ya Kenya kwenye uchaguzi ujao mwaka 2027?
unajua siasa na wanasiasa ni tofauti sana. Kusema kwa wanasiasa na kutenda ni tofauti. Sasa wanasema hivyo, lakini sasa kuna wale ambao wanamzunguka. Unajua Raila Odinga ni jina kubwa kule Nyanza. Sasa kuna wale wanajua Raila asipokuwa kwenye siasa wao mambo ya siasa imeisha. Kuna wale watamsukuma tu pia afike kwenye debe, itakuwa ngumu kwake. Anaweza kuwa na moyo kumsaidia ndugu yake Kalonzo, lakini wale ambao wanamzunguka wanajua Raila asipokuwa kwenye uongozi kule kwetu kule Nyanza kwanza hawezi pata kitu chochote cha uongozi.
Haya, unajua kwa kweli wanasema kwa kweli ni kauli nzuri ambayo umesema wanasiasa kila siku wanabadilika. Na ndio unapata ya kwamba kwa kweli kuna mambo ambayo wanasiasa huwa wanasema hii leo, lakini ukiamka kesho asubuhi muulize swali lenyewe unapata anazungumza tofauti sana. Hayo ni mambo ya kisiasa, na kwa kweli kama jinsi Dennis Odera anavyosema, kwa kweli sisi kama wananchi tunafaa kwa kweli kuwa makini sana, hasa wakati tunachagua viongozi wetu, na pia tusijaribu kujaji, yaani tusijaribu kumake ile conclusion. Wakati tunaendelea kabla hatujaingia kwenye mapumziko. Sasa hivi tunavyozungumza hii leo asubuhi, Rais wa Jamhuri ya Kenya ameondoka nchini na akaenda kwenye nchi ya Germany na France. Hapo jana tuliona kwa kweli alikuwa anajaribu kuzungumza akisema kwamba ziara yake haimaanishi kwamba yeye ni ziara tu kama ziara zingine zile, ila anajaribu kuhakikisha kwamba analeta uwiano, anajaribu kuleta suluhu katika matatizo ambayo yanakumba taifa. Je, wewe unadhani hizi ziara za Rais William Ruto zinafaa ama hazifai?
Zinafaa. Jambo la sababu ya kwanza, tumeona mazao ama matokeo ya zile ziara zake. Tumeona pia wageni ambao wametutembelea. For the first time tunapata kuona King akitembelea nchi ambazo ama nchi ya kwanza kwa zile ambazo walikuwa wamecolonize. Kwa hivyo hiyo ni kukuonyesha ya kwamba kuna ile confidence wameanza kupata na Rais William Ruto. Kusema ziara zinafaa ama hazifai, nitakueleza ya kwamba kama kwako kuna shida saizi, kama kwangu sasa, mimi nilitoka kwangu asubuhi nikaingia hapa mjini kutafuta. Huwezi niambia nikae tu nikae tu nikae tu ati kwa sababu sina. Nikikuja mjini si unajua nitatumia fare. Nikifika hapa lazima nitumie pesa fulani, nikifika hapa nikipita pita hivyo labda nitasikia kukunywa maji na nini, kuna yale matumizi ambayo nitapata. Ningesema nikae kwa nyumba nisitumie zile pesa, singepata yale mahitaji ambayo nahitaji. Kwa hivyo tusilalamike sana ati rais anaenda, rais anaenda. Rais anaenda kutafuta kwa sababu uchumi umedhoofika.
Okay.
Na tukikaa hapa haiwezi kutupata hapa. Naam.
Unajua kusema tu kweli, labda tu wakati unavyosema kwamba akikaa hapa akikutoka kule nje labda anatengeneza uhusiano bora yeye na nchi zingine.
Naam. Naam.
Sasa hivi ameenda ziara zaidi ya 35, wacha tuseme hivyo. Ila bado unapata hali ni ile ile. Unajua ingekuwa labda tunazungumza na tunaona kwa kweli kuna matokeo ama kuna mambo tofauti tofauti. Je, wewe unadhani ni lini suluhu hizi zitakuja? Kwa sababu sasa hivi bado anazidi tu kuenda na mpaka sasa hivi hatuoni matokeo.
Hali haiko vile ilikuwa kidogo, tuseme hivyo. Hali siyo ile ile. Ndio kuna
Ukisema hali si ile ile, nataka utuambie mambo mawili ambayo unaona sasa hivi imebadilika.
mambo hata si mawili. Ingia supermarket pale upate unga ilikuwa 250 to 30, unga ya chini kabisa ilikuwa 210. Saizi ukiingia pale supermarket unapata ya kwamba kuna unga ya 135, 145, inalingana na ile brand wewe unakula. Ingia kwa mafuta ya kupikia. Mafuta ya kupika ilikuwa 400, 350, saizi imeenda chini kabisa. Kwa hivyo kuna vitu unajua, tunaangalia mambo kwa mlengo mmoja tu, mafuta ya gari ama petroleum. Na niseme ya kwamba hapo kwa petroleum tulikuwa tumeambiwa ya kwamba na serikali ya Uhuru mafuta inafaa kuwa inatoka 215, lakini serikali imesubsidize ikakuja 159. William Ruto alipoingia mara ya kwanza akatoa subsidy, mafuta ilikuja 179. Kwa hivyo pale kuna pesa ilikuwa inapotea, si unaona? Haya, akakuja alikuwa amesema ata review mambo ya tax. Hapo kidogo akatucheza kwa sababu sasa ali review kwa upande wake akagonga VAT double. Alikuwa amesema ya kwamba, nakumbuka vizuri sana hapo rais akisema nitaenda review mambo ya taxes kwa sababu mafuta inakuwaga juu Kenya kwa sababu ya taxes ziko mingi sana. Akaulizwa utafanya nini? Akasema ya kwamba nikiingia, jambo la kwanza ni kureview zile taxes. Ndio alienda alikuja akareview, lakini hapo advice sasa akamwambia hapana, tukireview VAT akagonga double na akaondoa subsidy kabisa. Lakini alipoondoa subsidy kabisa, mafuta ikafika saizi imefika 200 and that is petrol iko about 216 to 17. So tusiangalie tu mambo kwa mafuta peke yake, tuangalie pia yale mambo mazuri ambayo rais amefanya.
Je, Dennis Odero, unakubaliana na kauli yake Bwana George?
Sijui
Ya kwanza kabisa, kumbuka swali langu la kwanza ilikuwa ni ziara ya rais inafaa. Alafu swali la pili ni je, huyu amesema kwamba kwa kweli ile rais anapoenda ziarani anabadilisha mambo ya taifa la Kenya. Na ndio maana nauliza, je, kauli yake unakubaliana nayo ya kusema kwamba vitu vimepungua
bidhaa zijapungua kwanza, hiyo hoja asidanganya wananchi hapa. Namba 2, rais kwenda ziara ni yeye ndio ambassador mkubwa wa taifa la Kenya.
wa taifa la Kenya?
Sasa ni sehemu ya kazi yake, vile alisema jana, yeye ni sehemu ya kazi yake kwenda kutafuta bidhaa ama chochote kule kwa niaba ya Wakenya. Ziara rais amefanya ziara mingi sasa hivi mingi sana kushinda rais aliyestaafu. Kwa sasa kwa mwaka mmoja rais ameenda ziara mingi kushinda zile zenye Uhuru alikuwa ameenda kwa akiwa rais.
Naam. Naam.
Kuna zingine zimeleta matunda, zingine bado. Kwa mimi nitaongelea tabia nchi ama climate change. Kwa sasa rais ameweka nchi yetu ya Kenya, Afrika, barani Afrika, kwamba sisi sasa hizi mahali tumeketi, dunia mzima inatazama kama viongozi katika hiyo mambo ya climate change. Na juzi tulipokuwa na African Climate Summit, hiyo nilikuwa ya kwanza Afrika mzima ambapo naona wageni mashuhuri walikuja. Sasa hiyo naweza nisema sababu mimi sitaki, mimi wasipendi na nalalamishi kila mahali. Hapo upande wa tabia nchi ama climate change rais amesaidia, lakini sisi sehemu zingine Kianga anasema hapa kwamba Rais William Ruto aliingia na akatoa niitwaje
Subsidy, ruzuku.
ruzuku kwenye mafuta. Akumbuka kwamba nchi zetu jirani hapa Tanzania, Uganda, mafuta bei ya mafuta iko chini na haijaifanyika hata Kenya. Hadi saa hizi nchi za Uganda na Tanzania zimeacha kuchukua mafuta katika inaitwaje nini yetu poti yetu. Wameamua kuenda poti zingine. Sababu gani? Museveni juzi alisema barua kusema kwamba Kenya kuna cartels. Kwamba kuna katika kila lita moja shilingi 30, kuna watu Kenya hii wanakula kila lita moja mtu anakula shilingi 30. Uganda ambayo nchi ambayo sisi tumewasaidia tangu tupate uhuru. Sasa hizi wakianza kusema wanajitoa, alafu natuambia kwamba si makosa ya serikali hiyo. Sasa kama serikali ya Kenyatta imefanya kazi na nchi ya Uganda, Jomo Kenyatta, serikali ya Daniel Arap Moi ikafanya na nchi zote hadi Kibaki akakuja, Uhuru akakuja. Mbona sasa hizi hii ni serikali pekee yake ndio nchi hizi nchi majirani ndio zinaona sasa hizi tuko na shida. Ni kweli tuko na shida. Nimemwambia kwamba sasa yeye amesema ama hao viongozi wa vijana ni marafiki zake. Pengine kama anaongea nao ambaye rais tuko na shida kubwa sana. Bidhaa amesema kwamba bidhaa zimepungua, sijui bidhaa gani anaongelelea. Sababu hata tukienda naye hapo chini anasema hizo bidhaa, anasema akiangalia kwenye supermarket anasema haziko. Unajua wanasiasa, mimi nawaambia wanasiasa wanasema na kutenda ni tofauti. Huyu ni mwanasiasa tayari. Sasa akisema myaseme tu hapa, lakini ukienda ground itakuwa tofauti.
Hey, shukrani sana. Kwa kweli umesema bidhaa, ukisema bidhaa zimepungua.
Naam.
Labda unasema kwamba wakati wa Uhuru Kenyatta zilikuwa juu, alafu Rais Ruto akakuja akapunguza, ama ilipanda wakati wa Rais Ruto alafu tena ikapungua wakati wa Rais Ruto.
Nikikumbuka vizuri mwaka wa mwisho wa Rais Uhuru Kenyatta zilikuwa zimepanda kabisa. Hilo si jambo ambalo labda tunaweza sema lilikuwa kununua unga ilikuwa shida that time. Kwa hivyo saa hizi as we speak, tuingie na supermarket tukitoka nimpeleke Walmart, Naivas, nini, iko bidhaa ya inalingana na wewe unatumia brand gani. Kwa hivyo nikisema ya kwamba bidhaa zimeshuka, inalingana na wewe unatumia brand gani. Mafuta lita 5 wakati wa Uhuru ya kupikia tulikuwa tunanunua hadi 2500. Leo hii mafuta lita 5 saizi ukinipatia 1250, 1250 nitakuletea mafuta lita 5. Na vile vile nakaaga sometimes napata hata ya 990. Kwa hivyo nikisema ya kwamba bidhaa zimeshuka, ni kweli bidhaa zimeshuka, kwa sababu Rais William Ruto alisema ya kwamba tusi subsidize ama tusiweke ruzuku kwa consumption, tuiweke kwa production. Na tukiweka kwa production tutaona mazao, kwa sababu consumption inaenda tu. Production tukiweka subsidy pale itatusaidia kuzalisha zaidi. Kwa hivyo hapo
Unajua Uzuri jambo lenye nilifanya hilo nikaleta nyinyi pamoja. Wewe ni mwanasiasa ambaye unajua uchumi na Dennis Odero ni mwakilishi ama anajua zaidi ama ni mchambuzi katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Naam. Naam. Naam.
Kwenye kaunti ya Nakuru sasa hivi tunazungumza, najaribu kuzungumzia tuseme eneo bunge la Njoro.
Naam.
Kwa kweli mwaka huu ama miezi iliyopita kadhaa walikuwa wanajaribu kuvuna mazao yao.
Naam.
Na ukiangalia kwa kweli wengi wao hawakuvuna kwa sababu kulikuwa na mabadiliko ya tabia nchi. Wewe umesema kwamba ruzuku inafaa iwekwe kwa production.
Naam.
Walichukua mbolea wakaweka kwa production, ila mazao hayakukua.
Naam.
Unafikiri itabadilisha vipi uchumi wa taifa la Kenya?
Na tuseme ya kwamba mambo ya climate change ina affect. Kwa hivyo usiangalie tu Njoro, ingia Elburgon.
Ni mfano nilikuwa nakupatia.
Ndio nakwambia sasa hapo tu ukitoka tu Njoro kidogo, ingia Elburgon, walivuna vizuri.
Unajua
Kwa hivyo hata kama ilibadilisha tu kidogo, nimesema ya kwamba consumption, tuki subsidize consumption hatuna faida yoyote ambayo tutapata. Kwa hivyo tuliweza kupata mazao iliongezeka tukilinganisha na mwaka uliopita. Mwaka huu mazao imeweza kuongezeka. Huu ndio ukweli. Hata kama kuna zile places ambazo ziliafektiwa kidogo mambo ya climate change. Kwa hivyo tuseme ya kwamba ukweli ni kwamba after subsidizing mambo ya fertilizer na nini, tumeweza kupata mazao zaidi. Kwa hivyo mimi mfumo wa rais wa kusema ya kwamba to subsidize production, nafuata hiyo. Mambo ya kusubsidize consumption, hiyo inasaidia watu wachache.
kwa faida ya mtazamaji, tukimalizia malizia na wewe, kwa faida ya mtazamaji, ukiweka ruzuku kwenye production, je, kwa mfano kama mafuta, unafikiria watu ambao mafuta ya petroli, wananchi wanafaidika vipi pale?
Naam. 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 Mafuta ya petroli tukiweka wananchi wasaidiki, kwa sababu zile pesa ambazo tunatumia ni zile tu bado wanalipa.
Kwa ufupi, ruzuku haifai kuwekwa kwa bidhaa zote.
Hapana.
Hivyo ndio inafaa unamaanisha?
Naam.
Okay. Haya, Dennis Odero, wakati tunamalizia malizia, kabla hatujaenda kwenye mapumziko, unaunga mkono ya kwamba kwa kweli serikali ya Kenya inafaa iweke ruzuku yake kwa production na not consumption?
Wacha nipeane mfano. Mafuta is both, mimi nitaangalia kwamba mafuta iko side ya production. Sababu gani? Ukiongeza bei ya mafuta, kila kitu chochote kitapanda bei. Because mafuta ni kila kitu. Hata yeye anasema kwamba Elburgon walivuna vizuri, Njoro hakuna vizuri. Kutoa hii chakula kutoka Elburgon hadi kupeleka Njoro, kama mafuta imepanda bei, hii chakula itapanda, bado itapanda.
Inahitaji usafiri.
Sasa mimi okay, alikuwa amesema, rais alisema kwamba tutaweka ruzuku kwenye side ya production, which mimi kwangu ilikuwa ni idea mzuri kama mtu amefanya agribusiness management ilikuwa sawa, lakini sijaona mimi akiweka. Unajua, huyu nadhani tukisema production ni mbolea peke yake, hapana. Kuna bidhaa mingi ziko upande wa production na zinafaa ziweke ruzuku, sio mbolea peke yake. Kuna mengine huwa inaweza panda bila mbolea, si ni kweli? Sasa wewe sema ati mbolea peke yake, na hii mbolea hata anaongelea haikufika kila pembe ya Kenya.
Okay.
Na hii mbolea hata tutamwambia kwamba hii mbolea ilitoka nchi fulani na ilikuwa ni za watu tulipewa kufika hapa sasa.
Unajua sasa Bwana Dennis Odero itabidi tuletee references kwa sababu unataka kutoka matatizo.
Hapana, mimi naambia tu kweli. Mimi niliona mali, sijasema kwamba pengine za kwako, lakini ni kwamba hii mbolea ilitoka nchi fulani, sitaki kusema nchi gani. Kama
Kwa hivyo kulingana na wewe unamaanisha mbolea tulipewa bure.
tulipa bure.
Uko na reference?
Mimi inasemekana hivyo, sijasema ni nchi ipi.
Inasemekana nini inasema?
Wenye waliandika kuna habari zinasema kwamba tulipata mbolea kutoka nchi ya Russia
Habari gani? Haya, shukrani sana.
bure.
Naarifiwa huyu amekuwa ni Bwana Dennis Odero na huyu amekuwa ni Bwana George, ambao kwa kweli mtazamaji tunazungumzia masuala ya siasa katika kaunti hii ya Nakuru, na pia tunazungumzia masuala ya siasa katika taifa letu la Kenya. Na arifiwa na mwelekezi wangu ya kwamba mwelekezi wangu Grace Njeri ya kwamba tunafaa kwenda kwa mapumzikoni. Mtazamaji, kumbuka tutakaporejea tutakuwa tunazungumzia mengi ikiwemo masuala ya El Nino na mabadiliko ya tabia nchi. Usiende mbali. Na mtazamaji, wanasema sikio halilali njaa na siri ya mtungi aijuaye ni kata, kwani uvumbuzi na matukio mapya ndiyo yanabisha, yanatikisa, yanapenya na kuyumbisha mawimbi ya siasa. Na maanisha nini? Kuanzia tarehe mosi Novemba mwaka huu wa 2023 tutakuwa tunachambua, tunadurusu, tunakosoa na kuleta mwanga kwenye masuala ya siasa za Nakuru. Haya yote yanakujia kwenye runinga yako ipendayo ya Mamlaka. Kipindi ni Meza Moto, nami nitakuwa nahodha wako Daniel Kihoro.
This November, starting at 6 a.m., join us at the Chosen Generation Church City Sanctuary for an unforgettable experience.
Get ready for 24 hours of continuous worship hosted by the inspiring Bishop Ben and Patricia Nganga. Immerse yourself in the divine atmosphere with renowned ministers, including Chosen Voices, the Powerful White Team, Worship Aura, and the esteemed Global Worship Leaders Forum. Feel the spirit move with Judah Fast and Worshipers Gather, among other incredible talents. The theme for the day, No More Shame, echoing the words of Psalms chapter 34, verse 5. Mark your calendar and join us as we lift our voices, break chains, and embrace a new beginning. 24 hours of worship starting November 24th at 6 a.m. Be part of a celebration like no other. This November 24th, starting at 6 a.m., live broadcast on KATV and Mamlaka TV and all our social media pages, bringing the experience to you.
Like ministers, mtu anawekewa ndege chopa kwenda kupanda miti Homa Bay.
Nakuru College of Commerce and Hospitality offers comprehensive education ranging from artisan levels to advanced diplomas.
What
Our courses cover food and beverage production, catering and accommodation, pastry and baking, culinary arts, tour guiding and operation, tourism and business management, fashion and design from artisan level to higher diploma, sales and marketing, banking and finance, accountancy, business management, ICT, CPA courses, hairdressing and beauty therapy, cosmetology, electrical engineering and installation. We also provide short courses in public relations, event management and entrepreneurship, as well as language classes in Spanish, German, French, Chinese, and sign language and interpretation. Our accredited examining bodies include KNEC, ICM, KASNEB, NITA, and KISM. Accommodation is available for out-of-town students. We offer full-time, part-time, and online classes. For more information, visit us on the 4th floor of Equita House, Nakuru. Contact us at 0727 424 698 or 0721 582 532 or email info@nakurucollege.ac.ke. You can also visit our website www.nakurucollege.ac.ke. Nakuru College of Commerce and Hospitality, defining a culture of professional excellence.
Na mtazamaji, wanasema sikio halilali njaa na siri ya mtungi aijuaye ni kata, kwani uvumbuzi na matukio mapya ndiyo yanabisha, yanatikisa, yanapenya na kuyumbisha mawimbi ya siasa. Na maanisha nini? Kuanzia tarehe mosi Novemba mwaka huu wa 2023 tutakuwa tunachambua, tunadurusu, tunakosoa na kuleta mwanga kwenye masuala ya siasa za Nakuru. Haya yote yanakujia kwenye runinga yako ipendayo ya Mamlaka. Kipindi ni Meza Moto, nami nitakuwa nahodha wako Daniel Kihoro. Na mtazamaji, wanasema sikio halilali njaa na siri ya mtungi aijuaye ni kata, kwani uvumbuzi na matukio mapya ndiyo yanabisha, yanatikisa, yanapenya na kuyumbisha mawimbi ya siasa. Na maanisha nini? Kuanzia tarehe mosi Novemba mwaka huu wa 2023 tutakuwa tunachambua, tunadurusu, tunakosoa na kuleta mwanga kwenye masuala ya siasa za Nakuru. Haya yote yanakujia kwenye runinga yako ipendayo ya Mamlaka. Kipindi ni Meza Moto, nami nitakuwa nahodha wako Daniel Kihoro.
Haya mtazamaji, karibu tena kwenye sehemu hii yetu ya Meza Moto mwaka 2023 ambapo mada ya siku ya leo ni mustakabali wa taifa. Tumeyazungumzia mengi kwa kweli kuhusiana na siasa za taifa. Na mtazamaji, sasa hivi karibuni sana kwenye sehemu yetu ya pili. Kumbuka kama kawaida uko na fursa ya kuchangia kwenye mada hii yetu ya siku ya leo kupitia kwenye nambari ambayo iko kwenye kiwambo chako, na pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu yote ya kijamii @MamlakaTV, hashtag ni Meza Moto mwaka 2023. Karibuni sana. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya mustakabali wa taifa na ambapo kweli tulizungumzia mambo mengi. Kabla hatujaingia kwenye mabadiliko ya tabia nchi, kuna hili swala ambapo social media charges zimetokea, na kwa kweli sasa hivi wamesema ya kwamba kila mwisho wa mwezi watakuwa wanatoza watu ushuru wale wenye wako na mitandao. Bwana Dennis Odero, hizi ushuru, kodi, unazizungumzia vipi? Unaona linafaa?
Unajua mimi sijui malengo ya rais ni hata kama anasema kwamba tuko na madeni tunalipa, you cannot tax a country to make it great. Hakuna nchi dunia mzima ambayo imeongeza ushuru ndio ukapata hiyo nchi iko sawa. Sababu ukiangalia social media nimefanya, vijana wetu wamekuwa creative sana. Sasa unaposema kwamba sasa mimi niko na account ya Twitter ama niko na Facebook ama na utakuwa kila mwezi nalipia. Sasa ni heri nikose kuwa, sababu sasa mimi nitatafuta chakula ama nitakuwa natafuta pesa ya kulipa kwenye social media. Mimi naomba rais asiachane na hiyo. Na mimi David Ndii rafiki yangu sana, anasema yeye ni mwana economist mzuri sana. Sasa sijui kama hii serikali hii mambo ya tax ni yeye anapenda rais kutafuta pesa kwa njia zote. Ilhali ile pesa yenyewe unajua, wacha nikwambie, hawa wananchi ni werevu sana. Hata unapoongeza ushuru kila wakati, hizi pesa zenyewe zinaenda wapi? Kama saa hizi kuna hali mbaya ya mafuriko nchini na inaonekana kama nchi hatukuwa tumejipanga. Ilhali ushuru unaongezwa kila siku. Kama hiyo ushuru ingekuwa inaongezeka kwamba wale kwa mafuriko wanasaidika, ingekuwa sasa. Ila rafiki zangu Mombasa huko Homa Bay na kwingine, mafuriko na sababu gani? Hizi hela zinaenda wapi? Hilo swali langu.
Kama anavyosema Bwana Dennis Odero, Bwana George.
Naam.
Kwa kweli ukiangalia social media siku hizi imeajiri zaidi vijana wengi. Kuna vijana wengi ambao walitumia ubunifu wao na kwa kweli wakaweza kujitafutia riziki. Siku hizi wanajitafutia riziki kutumia, na kampeni ya Kenya Kwanza walikuwa wanasema kwamba watahakikisha kwamba wametafuta kazi kwa vijana. Na ukiangalia social media watu wengi ambao wako pale ni vijana. Je, wanapotozwa ushuru, je, unaona inafaa wewe kama mwakilishi wa Kenya Kwanza?
Niseme ya kwamba ushuru ambao wanatozwa inafaa. Sababu gani? Sababu ya kwanza, wewe leo hii ukitoka hapa uende uweke duka pale nje, lazima uende ulipie license. Zile bidhaa ambazo unalipia kama imefikia kiwango ya kwamba ni taxable income ambayo unapata pale, lazima ukuwe na ETR machine pale ndio uweze kulipia. Nikikuja kuchezea hiyo biashara yako, si lazima utasikia umeudhika. Yale mazao ambayo utapata kutokana na hiyo biashara yako, lazima you'll have to, lazima uende ukainvest ama uwekeze, ndio ya kwamba hautarudi nyuma zaidi ya mahali ulikuwa. Tuangalie vijana wengi ambao wamekuwa labda ni content creators, vijana ambao wamekuwa wakipata mapato kwa social media. Au vijana kwa sababu ni pesa ambazo zinaingia tu, zinaingia tu, zinaingia tu, huyo mtu haonagi kesho kama kunaweza kuwa na mabadiliko. Lakini wakati utamwambia kwamba ati kuna kitu ambaye amefinywa pale kidogo, lazima hata yeye ataichukulia kama biashara. Kwa hivyo tunapo kosa ushuru pale, tuseme ya kwamba wataichukulia tu kama ni kitu ya kawaida ama jambo tu la kawaida, lakini wakati umesema tunakata ushuru, wataichukulia ikiwa serious.
Mimi unajua rafiki yangu George anadhani kwa social media ni bure. Watu huwa wanalipia bundles, ni kweli? Hizi bundles bado ni Safaricom. Safaricom ni kampuni ya nchi.
Lakini ujue kidogo
Yeye anaongea ni kama sisi kwa social media tunaingia bure.
sisi zote tuko social media, lakini sisi zote tunapata hizo pesa za social media.
Nakumbuka rais akisema kwamba atakuwa na kadi free wifi kupiga simu. Nakumbuka akisema kupiga simu itakuwa bure. Watu kama mama mboga utakuwa unapigwa unajua simu.
Na akaweka baadhi ya sehemu za Kenya.
Unapeleka mazao yako wapi? Sasa hizi rafiki yangu hapa Kenya Kwanza sema kwamba to tax social media. Acha nipatie mfano mzuri. Kuna huyu anaitwa Mr Beast alikuja akajenga ni ngapi? Boreholes ngapi? Sababu na yeye ni YouTube creator tu. Alikuja Kenya kujengea boreholes kadhaa. Samahani kumwambia kwamba ni tena hiyo borehole tulijengewa ama visima vya maji, serikali ndio ilienda kuzifungua. Sababu gani? Patia vijana nafasi wafanye kazi kwenye mtandao, wajenge nchi.
Umesikia kauli yake?
Naam, nimeisikia na niseme ya kwamba mambo ya rais kwanza kuahidi mambo ya Wi-Fi. Niseme ya kwamba I'm lucky kusema ya kwamba Marmanet mahali ambapo natoka, Wi-Fi ilikuwa launched kidogo, although sijafuatilia, ni waziri Eliud Owalo.
Na nani? Nani alilaunch? Waziri upi?
Yeah, yeye mwenyewe alikuja mpaka pale Marmanet.
Marmanet peke yake.
Laikipia mahali najua Wi-Fi isha launchiwa ni hapo tu Marmanet, lakini Nanyuki iko inakuaga ilikuaga, Nyahururu kidogo sina mahali ambapo iko, Rumuruti sina, lakini isha launchiwa Marmanet mahali ambapo natoka. Kwa hivyo hiyo iko, although sasa hajafikia venye alikuwa ameahidi ya kwamba kila soko, kila mahali, kila mahali hivi atakuwa anapiga simu bure.
George, samahani kuinterfere na wewe.
Naam.
Kuna faida gani kuweka wifi kwa soko na ukose kuweka wifi katika learning institutions? Developed countries, China, wana invest kwa research. Sasa wewe ukiniambia kwamba unaweka kama samahani, wewe unaweka wifi kwenye kituo cha sisi sasa tunadhalilisha marafiki zangu wanafanya bodaboda, hapana.
Nakumbuka naam.
Lakini wale wanakuja na mteja wanaenda kila wakati, si ndio? Hapa wanafunzi learning institutions ambao wanatakana wifi ndio wafanye research. Sasa hizi kuna shida mingi sana. Ukiangalia nchi zote zimeendelea dunia mzima, maelekezo yao mengi ni katika utafiti. Sasa ukiniambia kwamba wameweka soko pale Marimat kwenu pale, wewe kama kijana wewe unaona hiyo wifi imesaidia vijana wangapi hapo? Wanafanya nini nayo kwanza?
Kuweka wifi katika mambo na soko, hiyo ilikuwa ni ahadi yake kwa sababu ya biashara. Kuweka wifi katika learning institutions, hiyo ni kazi ambayo mbunge anaweza fanya na pesa ya CDF. Kwa hivyo hilo ni jambo ambalo tunaweza enda tuambie mbunge, hapana, ile kitu tunahitaji sasa hivi kwa hii shule ni wifi. Na kuna wabunge wanaweza fanya hivyo. Kuna wabunge najua wanaweza elekea mahali kama pale. Mtu kama Ndindi Nyoro. Ukienda kwa Ndindi Nyoro ni mtu ambaye ametumia CDF vizuri sana. Kwa Ndindi Nyoro ni mahali ambapo unapata day scholars wote wanalipa 1000. Huko hakuna pesa ingine yeyote, yule mtoto yeyote huko. Hizi pesa zingine zote amewalipia. Kwa hivyo huko ametengeneza madarasa akaweka tiles, saizi anaweka cabros. Sasa tukienda kuambia Ndindi Nyoro tunahitaji wifi, ataweka. Kwa hivyo mambo ya kuweka wifi kwa learning institutions, hiyo tuachie wabunge.
Sasa hivi
Hii ni ahadi ya rais kwa sababu ya biashara.
Labda tu niwakatize.
Naam.
Naona kwa kweli itabidi tuandae kikao kingine ili tukuje tuzungumzie masuala ya wifi, kwa sababu kwa kweli naona hatujui.
Naam.
Kwa faida ya mtazamaji, je, hii masuala ya wifi inafaa itoke kwenye serikali kuu ama inafaa kwenye serikali ya kaunti ama ni nani anafaa kuwekelea mambo? Hiyo ndio baadhi ya tu ya mambo labda tutazungumzia wakati mwingine. Ile kwa sasa kwa sababu ya muda wetu naona nimebakia na ama nimesalia na dakika takriban 20 hivi. Nilikuwa nataka tuzungumzie mabadiliko ya tabia nchi kwa kifupi. Wiki iliyopita siku kama ya leo Jumatatu, kulikuwa ni siku kuu kwenye taifa letu la Kenya, ambapo kwa kweli ilikuwa ni siku kuu, ilikuwa ni siku ya upanzi wa miti kwenye taifa letu la Kenya, japo halijathibitishwa rasmi, ilikuwa tu ghafla. Tukianza na wewe Bwana Dennis Odero, kuna pesa ambazo zilitengwa zaidi ya bilioni 30 ili kushughulikia ama ikawekwa kwenye bajeti ili kuhakikisha kwamba siku hiyo kweli inaweza kufana. Je, wewe unaweza kuzungumzia vipi kwanza siku hiyo? Wewe kama mchambuzi ama mwakilishi katika masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, taifa la Kenya lilifanya vyema kabisa kutenga siku hiyo kupanda miti.
kwanza ni heko kwa rais. Nadhani kwa nchi za Afrika ama kwa dunia mzima sisi ndio wa kwanza kuwa na siku kama hiyo, siku ya upanzi wa miti. Hapo rais heko kwake na kwa jumla serikali yote. Lakini nakumbuka rais alisema kwamba ile kazi mtaani ilifaa ipewe sasa vijana kupanda, kwa kuwa wao ndio wanapanda hii miti. Mali mimi ningependa kumkosoa ni okay, alisema kwamba mawaziri na makatibu wake walikuwa wametengwa sehemu tofauti tofauti, kaunti tofauti kwenda kupanda miti. Sasa kulipia waziri ama PS wake ndege na magari zote tuweke, and then aende apande miti na Kisumu. Hizo pesa zingepanda miti ngapi? Kuna vijana ambao mimi niko na uhakika kama rais anataka ako na hitimisho ya kupanda 15 billion trees vile yeye anataka. Kuna vijana wanaweza panda miti kila siku, kila wiki, aseme kila wiki tunapanda miti kaunti fulani fulani. Pesa ziko, sababu sema pesa wametenga. Sasa mimi hiyo siku ilikuwa sawa, lakini mahali namkosoa ni kutoa mawaziri na manaibu wao kwenda kupanda miti, ambao hela mingi zilitumika kwanza hata kushinda miti tulipanda. Ukiangalia bajeti hiyo siku ilitumika na mawaziri na lunch na mahali walilala na kila kitu na mahitaji yao, pesa zenyewe zilitumika hiyo siku kwa wao na kitu tulipanda.
Haziwezi ambatana.
Okay, Bwana George, kwenye kauli ya Dennis Odero, kwa kweli Rais William Ruto alisema kwamba alitoa kazi ya kazi mtaani na akasema kwamba atahakikisha kwamba ata create conducive environment kwa vijana wetu ili kuhakikisha kwamba wapate ajira.
Naam.
Kama vile Dennis Odero anavyozungumza, anasema kwamba kwa kweli ingekuwa vyema kama serikali haingetenga bajeti kwa mawaziri na viongozi wakuu serikalini ili kazi hiyo wawapatie vijana ambao hawana kazi nchini. Kila wiki kuku kunapandwa miti, ili siku moja tu wanapanda miti na mambo haya yanaisha. Ili kila siku kuku kunapandwa miti kwa vijana wetu. Je, unaweza unga mkono kauli yake Bwana Dennis Odero?
Kuna kwa upande mmoja nitaunga mkono na kwa upande mwingine ningependa kumwelezea. Sababu ya waziri kulipiwa ndege ndiye aweze kutembea ama mawaziri waweze kutembea katika ile siku ya kupanda miti ni kufanya hiyo kitu ikuwe ya kitaifa. Yaani tuone the face ama uso wa taifa pale. Hiyo ndio sababu ya rais kutenga hiyo bajeti ya wale mawaziri. Tukikuja katika upande wa kazi mtaani igeuzwe ikuje kuwe wanapanda miti, ukweli ni kwamba hapo nitaungana na yeye kwa sababu kuna tofauti ya kupanda miti na kukuza miti. Hiyo siku tulipanda miti, lakini okay, kwa sasa kuna sehemu ambazo mvua inanyesha vizuri na kuna sehemu ambazo kidogo mvua haiko mingi ama haiko ya kutosha. Tulipanda miti na tukaondoka. Baada ya wiki mbili tatu ama mwezi moja, kukikosa mvua hiyo miti itakuwa. Kwa hivyo hapa kwa kusema ya kwamba kazi mtaani tuweke kwa miti, hapo rais alikuwa sawa, lakini ningeomba wale ambao wanamfikishia ujumbe wamfikishia kwamba tunahitaji hiki kitu tunasema growing the trees kando na planting. Kwa hivyo tuweze kuassign, na hiyo ni kazi rahisi kwa sababu siku hizi tuko na serikali za county. Tuweze kuassign wale vijana wakuwe wanaangalia ile miti na iweze kukua zaidi, kwa sababu tunaweza pata tulipanda miti ndio tukatumia hela mingi sana, lakini baada ya muda tupate ile miti hakuna. Kwa hivyo hapo naungana na yeye mkono.
Na unampinga bado. Kwa hivyo uko na maoni kinzani.
Na
Bwana Dennis Odero, kuna wakati ambapo ulihudhuria hiyo kongamano ambalo lilifanyika jijini Nairobi ambapo Kenya ndio tulikuwa wageni. Inaitwa African Climate Summit, eh? Na ulikuwa miongoni mwa vijana ambao uliwakilisha taifa letu la Kenya. Kuna mengi ambayo yalizungumziwa sana. Na kuna sasa hivi tunavyozungumza kwa kweli tunashuhudia mvua kubwa sana ya El Nino ambayo imetokana na mabadiliko ya tabia nchi ama climate change kwa lugha ya Kimombo. Dennis Odero, unadhani pesa hizi, kuna pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kwenye bajeti ya kushughulikia mabadiliko ya tabia nchi. Ile tunavyozungumza hivi leo asubuhi tulikuwa tunachambua na mwenzangu Derek kwenye uchambuzi wa magazeti, watu 12 wamefariki kutokana na mvua kubwa ya El Nino. Je, unadhani pesa hizi zenye zilikuwa zimetengwa za bajeti zimepotelea wapi ama shida ni wapi? Mbona mikakati ambayo ilikuwa inafaa kuwekwa hayaendelei? Ndio unapata kwamba kwa kweli bado kuna hasara ya mvua ya El Nino.
Kitu ya kwanza, rais alifanya vizuri sana kuleta kongamano la tabia nchi katika nchi yetu. Ilikuwa kongamano la kwanza katika Afrika mzima, na hapo nilisema nilimpa kongole. Na nakumbuka mwezi mmoja kabla hii leo kulikuwa na mipango, kila kaunti ilikuwa inajipanga. Nakumbuka hata kaunti ya Machakos kwa Wavinya Ndeti ni
Kwa Wavinya Ndeti
ni Machakos.
akikuja na boat ya kusaidia watu wakati wa kungekuwa na shida kama hii ya floods. Na mimi nikajua serikali zetu zimejipanga, kwa sababu nilikuwa naona kila kaunti ilikuwa inajipanga vile itashughulikia hali kama hii. Lakini kwa sasa kwamba ile ni PR, ile ni mwanasiasa atakwambia ile ilikuwa ni PR kuonyesha kwamba watu wamejipanga, lakini ukweli kwamba kumbe tumejipanga. Sababu kama tumejipanga saa hizi, tungekuwa tunajua kwamba Mombasa mvua ikikuwa mingi kutakuwa na mafuriko, lazima tungekuwa na ile inaitwa ile system ya hiyo maji ingepita vizuri. Napoongelea sehemu ya Nyanza, imekuwa ni kila mwaka kuna watu wanafariki Nyanza. Kuna river Nyando huwa inavunja kingo zake kila mwaka. Na sio serikali ya William Ruto peke yake, hata serikali iliyopita haijawahi kuwa na mikakati ya kutafuta kuwa na suluhisho kamili katika hiyo shida. Pesa zimetengwa, kama zilikuwa zimetengwa sijui mahali zipo, lakini mimi ni kuomba serikali zote za taifa na kaunti na za kaunti kwamba hawa ni wananchi wao. Wakati wananchi 12 wanakufa sababu ya maji, wewe kama governor ni jukumu lako kuhakikisha kwamba kuendelea sasa Tusikuwe na maafa kama hayo tena, sababu kama pesa ziko mbona tusizitumie? Tuweke pesa za nini na zilikuwa tumetenga ni za nini wakati kuna shida kama ya mafuriko saa hizi pesa zitumike. So mimi kwa maoni yangu ni kwamba kama pesa zimetengwa acha zitumike. Kenya kuna shida ya kutenga na kuna kufanya. Na nakumbuka hata hawa watu wenye huwa wanatabiri mambo ya anga walikuwa wamepeana warning mapema sana, wakasema tunaweza kuwa na mvua kubwa sana El Nino, lakini watu wengi wasema sisi itakuwa El Nino, itakuwa mvua kidogo, itakuwa mvua kidogo fupi, lakini sasa hizi ni mvua kubwa, hata sisi wenyewe tunaona. So kwa maoni yangu ni kwamba serikali zote za kitaifa, zile za kaunti zote mali ziko, ni jukumu letu because hawa wananchi ni wananchi wetu wote. Kila mtu achukue jukumu na serikali. Na hiyo pesa si ya serikali, pesa ni wananchi. Unajua kuna tofauti, watu wadhani pesa ni yao. Wananchi wanalipa ushuru kwamba wapate hizi services.
Kama jinsi alivyosema Bwana George, wewe jana tulikupata, jana nilikuona ulikuwa kwenye mkutano fulani, kongamano la viongozi kule kwenye kaunti yako.
Naam. Naam. Yeah.
Na sasa hivi juu uko nje ya uongozi wa kaunti ya Laikipia.
Naam.
Tuseme wewe sasa hivi una act kama opposition ama kundi la upinzani.
Naam.
Je, kwa hatukupata taswira kamili ni kitu kipi mlikuwa mnazungumzia hapo jana. Je, hili suala la El Nino lilikuwa miongoni mwa mambo ambayo mliyazungumzia, na je, unadhani pesa za bajeti ziko wapi? Mbona mambo bado yanaendelea kuwa jinsi ilivyo na kuna pesa ya bajeti ilikuwa imetolewa?
Naam. Kwa hivyo niseme ya kwamba mimi nikiwa katika ile kaunti ya Laikipia nilikuwa na mkutano kidogo ya viongozi. Kuna ambao walitujoin ambao wako kwa serikali na kuna viongozi ambao hatujafanikiwa kuingia katika serikali. Tulizungumzia mambo mengi kuhusu umoja ambao tunaweza kuongea kwa sauti moja pale katika kaunti ya Laikipia ndio tuweze kusaidika. Kwa hivyo mojawapo ndio tuligusia kidogo mambo ya El Nino, lakini sasa kwa sababu huko hatujaathirika sana, ile kitu ambacho labda tuliongea sana sana ni vile tunaweza ongea na serikali watumie pesa ambazo wako nazo kwa mambo ya kuweka maji ama water harvesting, kwa sababu tumekuwa na tabia ya kwamba kunanyesha, kunakuwa na mafuriko, watu wanakufa. Tukikaakaa kidogo kunakuja ukame, watu wanakufa kwa ajili ya ukame, ilhali tungeweza kuhifadhi ile maji ambayo ya wakati wa mvua ni mingi, tuweze kuhifadhi tuitumie katika hali ya ukulima. Kwa hivyo tungewaomba viongozi ambao tuko nao wajaribu kutumia the resources ambazo ziko, pesa ambazo ziko, kufanya mambo kama yale.
Haya, Bwana Dennis Odero, tukimalizia malizia tu, unafikiria ni mikakati yepi taifa linafaa kufanya ama viongozi ambao kwa kweli wanaongoza taifa letu, lakini mikakati yepi wanafaa kuyaweka ili kuhakikisha kwamba mvua hii El Nino haiathiri wananchi na maji hiyo labda inaweza kuwa muhimu sana?
El Nino kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi ama climate change. Climate change sio ukame peke yake. Climate change ni kunaweza kuwa na mvua mingi pia. Kwa nasoma India, Dubai ambapo kunafaa kuwa na meeting ya COP28. Kumekuwa na mvua kubwa sana. Mvua ambayo ilifaa inyeshe kwa mwaka mmoja ilinyesha na siku moja. Kuna mafuriko kila mahali. So climate change sio ati ni ukame peke yake, ni pande zote mbili. Serikali ya Kenya, nimesema rais ameweka nchi yetu katika ramani kwamba sisi sasa hivi ukiongelea mambo ya tabia nchi sisi tuko pale juu. Na tuko na wale watu ambao wako na willing ya kusupport kama sisi kama nchi. Ningependa serikali kuu itumie hiyo nafasi kuitisha hiyo misaada. Vile yeye amesema saizi, mvua ni mingi saizi. Kuna huu mpango ulikuwa Galana Kulalu. Hata saizi tungekuwa na Galana Kulalu, hiyo irrigation scheme ingekuwa inafanya saizi, sidhani kama tungekuwa na shida ya chakula. Maoni yangu kwa siku za usoni kwamba kila kaunti kama inaweza chimba, kukuwa na damu moja moja ya kuharvest maji wakati na mvua mingi, sababu kama uko na damu za kubeba maji mingi, hatutakuwa na mafuriko. Kukuwa na mvua mingi, hiyo maji tuna collect yote, sasa hakutakuwa na mafuriko. Then mvua ikishaisha tutakuwa na maji ya kufanya agriculture mzuri sana. So hayo ndio maoni yangu sasa.
Maoni yako kwa haraka haraka tu kwa sababu ya muda, ni mikakati yepi kiongozi ama viongozi wanafaa kuweka ili kuhakikisha kwamba wanakabiliana na janga hili la El Nino?
Naam. Mikakati ambayo wanafaa kuweka ni kuhakikisha ya kwamba tuko na drainage system ambayo ni nzuri, na tukifanya mambo tuache kufanya mambo kwa kisiasa, tuache kufanya tu mambo ati ndio nionekane nimefanya. Tukuwe na viongozi ambao wako genuine, viongozi ambao wanafanya ama Wanafanya jambo kwa sababu wako na ile calling ya kuwa kiongozi na kusaidia wananchi. Kwa hivyo ningesema ya kwamba jambo la kwanza ile ambalo limekuwa likitukosea Kenya ni kufanya vitu kisiasa. Yaani mimi najitafutia sifa fulani, sifa fulani, sasa nafanya tu ndio nisifiwe. Kwa hivyo tukikuwa genuine, tusaidie wananchi na tufanye. Unaona siku ambayo tulipanda miti, niliona kila mtu, everyone was united. Kila mtu niliona amepigwa picha wa upinzani wa wapi wa wapi. Kwa hivyo sometimes ikikuja ni vitu kama hizi, kukabiliana na janga kama hizi, tusikue tunablamiana. Unajua saa hizi ni kitu unpredictable. Huyu atakuja, au watu ndio walituambia tu mvua itakuwa, wakakuja tena wakasema mvua haitakuwa, ni mvua si mingi itakuwa. So rais akisema, Mungu naye nani? Alisema kulingana na venye ripoti alipata kutoka kwa wale. Na juzi nimeona wakiapologize kwa deputy president. Aliwaforce ku apologize kwa sababu walisema ni mvua kubwa, lakini imekuwa El Nino. Lakini ni vile mambo yanabadilika kama hiyo climate change.
Haya, shukrani sana, asanteni sana kwa kweli, imekuwa ni wazo nzuri na kwa kweli mmetoa maoni mazuri ambayo kwa kweli niko sure ama niko na uhakika ya kwamba watazamaji wetu kwa kweli wameweza kujifunza mengi zaidi. Labda tu nikijaribu tu tukimalizia malizia. Bwana Dennis Odero, wewe ni mkuu katika ama wewe umekuwa umehusika zaidi sana sana kwenye haya masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Na kupatia tu dakika moja, ulitazama lile kamera, uzungumzie masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Je, ni ujumbe upi unaweza kupatia taifa?
Vile nimesema, rais ametuweka katika ramani katika dunia mambo ya tabia nchi. Na hivi sasa ninavyoongea mimi, kuna kongamano la mataifa yote duniani COP28 ambayo itafanyika Dubai. Hata mimi ninavyoongea saa hizi kuna picha zangu zile ambazo mbili zinafaa kuwa katika mojawapo picha ambazo dunia mzima itakutazama mambo ya tabia nchi
Naam.
na pia ukulima.
Okay.
So mimi kila mtu, mambo ya tabia nchi ni jukumu la kila mtu, kuanzia Turkana hadi Busia, Mombasa, kokote ni tabia nchi, kwa sababu tabia nchi ina affect kila sehemu ya nchi tofauti. Kuna mahali pengine kutakuwa na mvua kubwa kama El Nino, kuna mahali pengine kutakuwa na ukame. Sasa ni kila mtu kama tupande miti, tuache kupiga picha, tupande miti.
Aya, shukrani sana, ni kauli yake, anasema ya kwamba tupande miti na tusipige picha. Aya, kwako tu, kama hii leo nimekupatia fursa dakika moja. Hii leo ungekuwa mshauri mkuu wa Rais William Samoei Ruto, ni ushauri upi ungempatia ujumbe wako kwa Rais William Ruto ukitazama lile kamera?
Ushauri ambao ningepatia Bwana Rais William Samoei Ruto ni kwamba afanye kazi kulingana na venye yeye mwenyewe anaona anastahili, na ningesema ya kwamba akanyangie ama afuate nyayo za Rais mstaafu hayati Mwai Kibaki. Afanye kazi bila kuangalia nyuma, na vile vile afanye kazi akiwa na wananchi kwa roho yake. Kwa hivyo asiende sana tena na asitulie. Kwa hivyo ningesema ya kwamba mimi kwangu naona kazi bado anaendelea vizuri, lakini kidogo aangalie watu wake, kwa sababu nimeona watu wakirushiana midomo, huyu anasema hivi, Murkomen anasema hivi, sijui kuna Cherargei anasema hivi. Waache hizo tabia, kwa sababu bado zinataka kuonyesha kwamba serikali haiko imara. So ningesema ya kwamba afanye hivyo na aingie pale kwa ile timu yake atengeneze, watu waache kupigana, tuache kuona hizo vitu.
Asante sana kwa kweli mtazamaji, wanasema mwenye masikio na asikie na mwenye macho haambiwi tazama. Kauli zimetolewa kwa kweli, mmesikia mengi yamesemwa, na kwa kweli wewe kama mtazamaji ni wakati wako sasa wewe wa kuinternalize na kuangalia kwa kweli ni mambo yepi wewe kama mtazamaji unafaa kuyafanya na ni mambo yepi wewe kama mwananchi haufai kuyafanya. Asanteni sana kwa kuzuru kwenye studio zetu, mimi nimeshukuru sana kwa kweli, mmekuwa watu wazuri kwa kweli, tumezungumza mengi na mimi nawashukuru sana kwa kweli kwa kufika studio zetu. Mtazamaji pia wewe nakupatia fursa ya kuweza kuchangia. Kumbuka wote ambao mmechangia kwenye mitandao yetu tunasema heko kongole sana. Wiki ijayo pia tutakuwa tuna mengi ambayo tutakuwa tunazungumzia hapa kwenye runinga ya Mamlaka. Shukrani sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi sasa hivi. Hii imekuwa ni Meza Moto mwaka 2023. Mada imekuwa ni mustakabali wa taifa. Tukutane tena wakati mwingine. Kwaherini. Na mtazamaji, wanasema sikio halilali njaa na siri ya mtungi aijuaye ni kata.
Kwani uvumbuzi na matukio mapya ndiyo yanabisha, yanatikisa, yanapenya na kuyumbisha mawimbi ya siasa. Namaanisha nini? Kuanzia tarehe 1 Novemba mwaka huu wa 2023 tutakuwa tunachambua, tunadurusu, tunakosoa na kuleta mwanga kwenye masuala ya siasa za Nakuru. Haya yote yanakujia kwenye runinga yako ipendayo ya Mamlaka. Kipindi ni Meza Moto, nami nitakuwa nahodha wako Daniel Kihoro.
Yeah.